Iko Nini episode 193, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, na leo jo tunasema tu ndovu ni kuu.
You guys, we are cool, you guys.
Akiwalai. Akiwalai.
Yeah, ni aje buda?
Niko fiti walai.
Yeah.
Yeah. Pamela bado anakustress, eh?
Ah, Fela nakula shida huko sasa.
Yeah. Yeah.
Lakini iko fiti manze. Blessed to have me here. Shina shukran manze.
Yeah, mi na admire kazi yako sana, unajua.
Yeah.
Bless, bless man.
Yeah, 'cause uliingia kwa game na ubaya.
Walai.
Yeah, jo. The first time kusikia Ndovu Kuu nilikuwa nashindwa like damn.
Yeah. Yeah.
Kwa track moja kali sana.
Mm.
Shukran, shukran manze. Watu walishow love.
Yeah.
Yep.
Mm-hmm.
Ilihitigia million in how long? 'Cause nakumbuka ilitembea.
Ilikuwa 6 days.
Yeah.
6 days.
Ooh.
Damn.
Manze.
Mm.
Ilite?
'Cause but ilikuwa ripple effect ya TikTok pia.
Yeah.
Mm-hmm.
Oh.
TikTok ilikuwa ime wild, ilikuwa wild. Ilikuwa at that particular time it was the biggest song on TikTok.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa 50 million streams on TikTok.
Yeah, okay.
So
Na uliweza kula do ya YouTube ama ilienda so fast mpaka kabla YouTube wa approve monetization ngoma isha?
sasa mistake nilikuwa nimedo, sikuwa nime like I nilieka ngoma kwa DSPs
Yeah.
Mm.
3 weeks after tumeilaunch YouTube.
Okay.
Oh, okay.
Oh, okay. Mm.
So I think hiyo do ili slack tu. Sijui kama walinicheza ama
Yeah.
Mm-hmm.
but unajua inakuwaga best ukiwa like everything is ready when everything is going live.
Yeah, but unajuaga hizo kabla upate hiyo inaitangwa ni hiyo 4000 watch hours ya YouTube, kuna time uchukuaga time.
Mm.
Siku yako nafikiri sa ulipata like in one day, si ndio?
Yeah. But mi ni funny 'cause nilikuwa nime hide subscribers
Yeah.
Mm-hmm.
wangu juu ile sitaki aibu ndogo.
Mm.
OG ndo alinipigia akanishow ni aje, fungua tu vile ziko watu subscribe, because I remember nilikuwa na 1.3 thousand subscribers.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah. Oh.
But YouTube yangu ina go wild hadi inashindwa, YouTube inashindwa rada ni gani, amehack system nini.
Yeah.
Eh.
So OG ndo alinipigia akanichanua, ni aje, watu wanapenda kuona hiyo kitu real organic, ni aje huu
Yeah.
Mm.
msee tumpush sub zake.
Mm. Mm.
Tumsupport.
Yeah, I remember after like a week nilikuwa kaa kambao manze
Oh,
Okay.
20K.
yeah.
Mm.
Okay, you happen. Alafu I think my time you happen bila mtu kuexpect. Walikuwa na expect hiyo ngoma itakuwa as big as it ended up being?
Honestly no. That's the real truth yani.
Yeah.
Juu mind you huyo ngoma ilikuwa na 2 year lag. Ilikuwa imedoze kwa hard disk.
Yeah.
Mm.
Mamuri wana walai iko the hook ya Ndovu ni Kuu na beat
Mkiwa watatu hivyo tu. Yeah.
Ah.
Yeah.
Mm.
yote.
Mm. Mm.
Oh.
So verse ikuwa nime come correct vile.
Oh, verse hazikuwa. Okay. Yeah.
But so mamuri wangu amezisikiza nini wale wase but then ilikuwa na ka makeshifts tu.
Yeah.
Wanasikiza wamechoka nazo. So hadi unajua unajijudge na ile sako ulikuwa nayo.
Mm.
Hey, isi doba.
Yeah.
Ufanya ngoma zingine zingine zingine. And then after kutoa hiyo ile unajambia lazima ukuwe consistent online. So unasema acha nishoot ka content ka hii kitu.
Yeah.
Of course ni kuchaniwa say pia wali in that process nilikuwa na Caesar alikuwa ananiambia, hey, fanya hii kitu.
Mm.
So thank God watu wakashow love.
Oh, so hii 2 years unasema ilikuwa ikingoja, ilikuwa ni 2 years as in the song yote ikiwa na Boutross na Kali, ama ilikuwa wewe tu peke yako?
Ilikuwa mi peke yangu. Ile version tu nilipost yenye ilifanya TikTok ianze kugo wild sasa.
Yeah.
So
Oh, TikTok go wild before ulete us wawili.
prior to manze, prior to ili go wild TikTok ndo wasa wakaanza saa collabos nini, unafikiria collabo nini.
Wow.
Wase wengi wali reach out.
Yeah.
Thank God nime have kuwork na wase wengi, hata kasi kuwork nao kwa hiyo ngoma, nimework nao in subsequent tracks.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, manze.
Mm.
Yeah, alafu sasa kuinini mlirecord in how long sasa ile time sasa uliamua ni Kali na Boutross?
Sasa tulikuwa tuifunge na buti.
Yeah.
Kuna beshte yangu pale hapo Ngong Road anaitwa ABH. Sijui kama unajua Brano Loch.
Yeah. Yeah.
So mi nilikuwa nafanya voice overs. Long, long stuff gone, yani mi tulikuwa job Wilson Airport.
Yeah.
Tukapigwa kalamu time ya COVID.
Mm.
Oh.
So mimi najaribu mabiz zenye naweza pata. Nikapata ABH, nilikuwa nauza masks kwa masupa nini.
Mm. Mm.
But sasa ni ile madhangu hufanya kushona, madhangu hufanya kushona sana.
Yeah.
So nikamwambia nini, niko na hii design, unaweza fanya aje kama na design fulani. Tukaanza kuuza ma mask.
Ikaanza kujipa, nikaona kama hiyo ndo form.
Yeah.
Alafu hivyo hivyo macustomer wanaanza kucomplain quality yako inakuwa mbaya after some time.
Yeah.
Jaribu tu hivi. So iko online nikaona msee ana advertise for wase wa voice overs.
Mm. Yeah.
Kajula sina kuwaga na mic mtaani nafanyaga ma recordings, ni try stuff.
Mm, mm.
Nikapiga ABH, nika send hiyo stuff kwa WhatsApp ya ABH.
Yeah.
After like 2 weeks akanihala, ni aje?
Mm.
We sio hatuko tumekuselect, ulikuwa runners up, lakini mwenye tulikuwa nataka ametravel ako mbali, so we kuja do hii voice over.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Then walikuwa nafanya, I think, voice over za sensitization za USAID, za sensitization about COVID nini, ma masks.
Yeah. Mm, mm, mm.
Tukaanza kupiga na ABH mboka safi at that time. I mean, nilikuwa naenda napiga voice overs, narudi home na kambao, nasikia poa.
Yeah. Oh, yeah. Mm.
Nikasikia poa manze, shout out to ABH. Alikuwa na bash juzi by the way, hizo ndakuona.
Mm, mm. Yeah.
Lakini yeah, ABH ndo alifanya ni link na Boutross.
Yeah.
Yeah, so like akaanza kunishow, nikaanza kumshow, hey, mi do mziki by the way.
Yeah.
Alichekeka snippet kwa hiyo doba nimepost kwa WhatsApp status yangu.
Yeah.
Akanishow ni aje bro, unafofikiria new audience. Ah, watu wako wamekuzoea.
Mm, mm.
Actually those are his words. Aliniambia mafans wako wamekuzoea.
Oh.
You're supposed to think of a newer audience, you know?
Mm. Yeah.
Akanishow kuna msee fulani ako na ngoma ina trend TikTok. By that time Buti alikuwa na ngoma inaitwa Yeah Yeah Yeah. Ati Wanjiru ako single, mimi niko single.
Yeah. Yeah, yeah,
Mm.
Nakumbuka hiyo jam.
yeah.
Buti alikuwa anasumbua nayo TikTok hiyo time.
Mm.
So akaniambia, nitakulink na Buti aone ama mnaweza like hii stuff.
Mm, mm.
Buti comes to, ilikuwa overnight session kwa nani. So mimi nilikuwa na beat nini, nikakam nazo as wave track outs.
Yeah. Yeah.
Buti ananiambia nadai work na huyu msee.
Mm.
Buti akauliza, okay, namba zako YouTube ziko aje?
Yeah.
Nikamwambia niko na 600 subscribers.
Yeah.
Sijaona gauso ya mtu amechoka kama Buti hiyo siku.
Yeah.
Mzee tu chini hivi, alikuwa like, ni nini ABH bana?
Yeah.
Akamwambia si ingoma ina trend TikTok.
Mm. Skiza hii. Mm, mm.
So akasikiza, ni ule msee wa KU.
Mm.
Hiyo time sawa sawa alikuwa anajua na hiyo line sana.
Yeah.
So sisi tukafunga na Buti.
Mm.
So tunakawia after a while, niko online, msee anani DM ananiuliza, ni aje bro?
Mm.
Alitoa Morgan.
Yeah.
Ananiuliza, ni aje bro, umefikiria kufanya collab hii ngoma?
Mm.
Mwambie tushaifunga, unatakaje?
Mm.
Hivyo tu msee akanitumia picha yeye na OG.
Mm, mm.
Tukadhani wewe ni scammer nini?
Yeah.
Nikamuuliza, wewe ni nini unadai aje?
Mm.
Ambia mimi ni stylist wa OG, mimi mpeleka viatu na nimepata ki vibe na doba yako kwa stu.
Mm. Yeah.
So on his behalf, acha nikuulize mama unadai kufanya.
Mm.
Ambia wewe nitumie namba.
Yeah.
Akamwambia nilihala OG bro, the next morning alikuwa ameweka verse.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah, kuzia najuaga yo changamka mbaya.
Sasa mimi nikajua imeenda.
Mm. Yeah, kuzilitokea.
Okay.
Manze ili give thanks manze.
Mm. Yeah. Alafu shoot mlishoot kwa keja fulani ile natiki Ian alikuwa niambia jo hii keja sijui nini nini. Yo mlishoot wapi?
Inaitwa Sovereign Suites.
Yeah.
Hata mimi sikuwa najua hiyo keja for real.
Mm.
Ni size yangu alikuwa anafanyaga to date.
Yeah.
Inaitwa Njeri Photography.
Mm.
Anafanyaga shoots different places back back to back.
Yeah.
Tall chick.
Tall chick.
Light.
Tall light chick.
Okay. Ngara Girls.
Yeah, okay.
Ala?
Okay.
Ulikuwa Ngara Girls?
Okay. Zizi.
Hey, hao alikuwa
Okay, nilikuwa napitia from some time to time kugotea mafans, but nilikuwa jamu na sister yangu alikuwa Ngara Girls.
Kuweka rada. Yeah, alikuwa
Oh.
Na yes, najua hivyo cause tukifanya matalent search za jamu, I think alikuwa shai try kurap at some point.
Ngara G.
Yes.
Lakini aliachana na hiyo story,
Yes.
Yeah.
ilimchosha.
Ah, yeah.
Mm.
But anadu poa sana, she's one of the best
Mm.
Yeah, photographers.
female videographers, photographers.
Yeah.
Oh.
Amedu hadi shule, so
Okay.
Mm, mm.
props to her, she's doing good.
Oh, okay.
Okay.
Yeah, so yeye ndo alichanua, kuna location fulani ni aje.
Mm. Mm.
Bana.
Mm.
Manze, yeye ndio ali come through, tukaenda Limuru huko Red Hill.
Mm. Iko wapi hiyo place? Oh, iko Limuru, eh? Huko kwa Njeve.
Yeah. I think Red Hill, eh?
Le Njeve ya Limuru.
Red Hill.
Red Hill.
Yeah, Red Hill.
Yeah.
Yenyewe ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya manze. Yaani hata kuconvince OG kutoka Nairobi alikuwa sema shoot inafaa kwa tu within Kilimani.
Mm. Yeah.
Ambia bro, Tumelipa ido yote juu yako manze.
Yeah.
Shout out to OG.
Yeah, ndio ukawa kimeishia. Oh, but ilitokea vizuri sana. Yeah, like everything about your ngoma ilikuwa just dope.
Yeah, thanks.
The video, the verses, the nini.
I give thanks manze. Mi nashukuru Mungu sana yani na mafans kwa kushow love.
Yeah, so yeah.
Everything came right in its place.
So tuta come back to stories za ngoma zako, but saizi wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimekuwa zikitrend, eh?
Yeah.
So ilikuwa ni last week, kuna vile Willy Paul alikuwa amejam, wanasema ha understand vile like an artist of his caliber hajai kuwa invited kwa Coke Studio. So unafeelaje jeyo?
Anafeel aje sasa? Anafeel
Like an artist of his caliber wanafaa kwa at least washamdungia akasema z, unajua ile ndio kwa the right of reply ama the inakuwa kuna hii nini.
Oh, kudungiwa ndo noma, hajadungiwa.
Yeah, at least hajaidungiwa, hajai, anafeel ni kama saa hajui ile criteria hutumika.
Wow.
Of course wewe ulikuwa na like one of the biggest songs. Sasa sijui ka ushaipigiwa simu pia ukaambiwa.
Pia mi sijapigiwa, sijui nishike ngori nini.
Yeah.
Lakini kuna criteria I feel wase ufollow, especially this big corporate brands, eh. Unaweza pata mtu ni mnoma na ako wild sana, ana kill the streets, but unajua kuna policies za corporate juu probably ile product yako inaconsumiwa na across, na kuna vitu probably ulifanya ziko appeal, na unajua the internet never forgets. Hawezi delete tu kitu fulani useme, "Ah, nimeanza fresh, nime rebrand, nimekam."
Yeah.
I'm not saying that for Willy Paul only, for many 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 musicians.
Yeah.
And hizi ni vitu si tulifunzwa, tulijifunza by raw. Yani unaona kitu umefumble, unaona, kuna vitu, kuna codes and policies zenye wase hufuata kuselect. So mi sijui criteria yao, na I don't work for Coke, but I think in one way or another probably aukuwa one of the top merited choices zenye zao.
Yeah.
So I mean, inshallah siku ingine probably, but huwezi shikia ngori na kampuni ni yao wenyewe hapo hapo, manze.
Yeah. Yeah. Naelewa. Alafu nini, we mwenyewe ukipicture Ndovu Kuu ukifanya Coke Studio, ni artist mgani unaona inaweza kuwa dope naye? 'Cause sio ufanyaga those cross country collabos, eh? Ile unashikanisha ngoma hii ngoma na ngoma ingine, alafu ina do as one. Yeah. Ushaifikiria juu yake?
Ya Coke Studio.
Yeah. Like si ushaonaga vile ufanya hizo ngoma? Yeah, ile wanaweza kushikanisha, maybe wanaweza kushikanisha na nani, tuseme wanaweza kushikanisha hata na Pato Ranking.
Yeah. Mi naeza
So ngoma ya Pato Ranking fulani ishikanishwe na Ndovu Kuu, alafu ikuwe ngoma moja, sio du hivyo? Yeah.
I mean, even without the Coke brand, I feel hizo ni vitu tuna work towards tu.
Yeah.
Mi naeza dai kuwork sana na wasee. Kuna wasee locally sana
Yeah.
wase hawajawasikia.
Yeah.
I feel tunajua wasee fulani ni wanoma juu wao ndo wako kwa masikio zetu, but kuna watu hawajasikiza. So I feel mimi before hata nifanye collab ya nje, lazima nikuwe nime extort kila kitu hapa na ni mob.
Oh, okay.
Yani I think niko kama 13%.
Yeah.
Niko 13% ya kuwork na the Kenyan juice. Yani kuna wasee wengi sana na crave ku have collabos now from here.
Yeah.
Wengine ni wakubwa kuniliko, wengine hata hawana numbers kuniliko, but ni wanoma sana.
Yeah.
So I guess me think in that kind of way, but kuna wasanii wengi sana na feel tunaweza exchange your vibe.
Oh, okay. So hiyo basi inafanya pia nifikirie tukibonga juu ya small artist stroke big artist. Acha tu nini, I think tulikuwa tumebonga juu ya Spider Clan kabla tuanze show.
Spider.
Ulifeel nini juu ya Spider Clan? Hiyo ngoma iko inaitwa nini hiyo ngoma? Ni Riengenje.
Cash crop za Nyandarua.
Yeah, Cash Crop ya Nyanda. Yeah. As a producer and also as an MC.
Nikianza as a producer ilikuwa poa as a producer, but there was more work to be done on vocals, mastering, nini.
Yeah. Yeah.
Na feel still ingekuwa kali if they were open to that. But as an MC I feel ni time, ilikuwa time ya hiyo energy, unaona?
Yeah.
Juu sahii kuna many things out of our circle of of influence.
Yeah.
Kuna kwaga na circle mbili mi hufikiria. Kuna circle of influence, ni circle ya ndani, hizo ni vitu unaweza change.
Yeah.
Then kuna circle of concern, zile vitu huwezi amka useme, "Nataka kutweak weather leo, nataka ku." So hiyo ni out of our circle of influence, kwa sababu ukiambia sana sana hii ni kitu iko kwa industry, watu wa industry wanasema, "Ai, Wakenya sasa mmeturudisha wapi? Hizi ni nini ulikuwa unaona online? Hizi ni nini? Kuna wasanii wanoma sana wanadu ngoma kali."
Yeah.
But sahii bro, kuna hiyo freedom imecome with its pros and cons, unajua. So it's like sahii watu wakiamua hii ni vibe ya yenye wanataka, hauwezi badilisha.
Yeah.
Ikienda imeenda. So it's a different era. Kuna hii app inaitwa TikTok sahii. Imechange mpaka record labels venye zina release mziki.
Yeah.
Songwriting process imechange kwa record labels. Unaambiwa andika kitu itafanya watu TikTok wa vibe.
Yeah.
So unaona attention span ya wasee, I feel ina constrict sana, enda ikiwa ndogo. So watu wana consume kila kitu imekam, na time ya hiyo kitu ikifika hawezi simamisha.
Yeah.
So I feel tu ni time yao. Kama wanataka ku stay strong na wa last, at least waangalie kaa production side, at least the next jam wanadu ikuwe na quality poa.
Yeah.
Na feel inaweza kuwa kali sana, inaweza kuwa vibe kali. Doba ya msanii mkubwa ikicheza mkubwa ikicheza kwa mat ama wapi kwa club yako ya Ngesh ama ya Spider Clan ikiingia, pia mtu ana feel the same heaviness, unajua.
Yeah.
Inaweza, hiyo ni technicals, lakini but kimziki ni style imefika bana.
Yeah. Yeah.
Huwezi change hadi.
Wacha nyota ishine, eh?
Manze.
Alafu ukichekio nini, like vile Ngesh ndi amekuwa push to the front line, unafeelaje juu ya hiyo? Like nika wase wengi wabongangi juu ya Spider Clan, nakwaga tu juu ya Ngesh.
Again ndo nimekushow circle of concern.
Yeah.
Hiyo si circle of influence. TikTok ndo iliamua ni nani atatrend kwa hiyo ngoma, na walikuwa wengi, unaona. So kama huo ndo amereach masikio za watu wengi, same thing as collabos, unaona. Mi nimefanya collabo mob, but utapata yes, kuna places, kuna unaenda kwa fan na nakwambia ile ngoma yako ya mi si ngoma yangu, mi nilikuwa featured ile ngoma, unaona. Kuna vitu mingi zina play a role sana ndo doba ikue like na fan atambui featuring who, featuring who. Fan anataka ile kitu imemhit kwa online. So I think Ngesh ile verse yake ili cash crop za Nyandarua ni mawaru. Watu walivibe na hiyo stuff TikTok. How it happened, whether be it organic or inorganic, I don't know, I don't care.
Yeah.
Bora watu wamesikia.
Oh, okay. Yeah, alafu nini, yeah, I think kuna conversation nisikia mkibonga na Ian pia nilifind ikiwa interesting kabla tuanze. Hii pia ikuwa kwa script, ilikuwa vile ulikuwa unasema ulikuwa unaona like there were more business opportunities after hiyo kublow up ya Ngesh.
Yeah.
Yeah.
I think the ili root from why we need more investors in the entertainment industry in Kenya. It's still a white gap. Yani na feel watu wanafaa wachangamke.
Yeah.
Mwache kujaza makaya Ngong Road bana, wekeleni pesa kwa industry ya mziki. This all to, I'm calling out to every investor, yani, kwa sababu if you look at all this investment na zina come on a day to day basis.
Yeah.
Tulikuwa naongea na Ian about Ngesh.
Yeah.
You can imagine Ngesh atengenezwe ka fries, kama fries inafanana
Yeah.
kama mi nishaenda Fritters tao. Unajua tao mkichelewa klabu zamani, mahali mnapataga fries ni Fritters ama pale inaitwa sijui Mac what,
Yeah.
McFries.
Yeah.
si Mac Fries, kuna kampuni fulani inaitwa, wanauzaga mafries fulani, unakula tu mbili tatu umeshiba.
Yeah. Oh, okay.
Okay. Wapi?
Iko hapo, what do you call this, unaona Koja Mosque, on this side ya Moi Avenue.
Aha. Okay.
Kwa side ya Moi Avenue hapa tu. Sikumbuki hiyo jina, sikumbuki hiyo jina manze.
Juku hapo kuna kuanga na Rogers, although ili move kiasi. Yeah, ilikuwa Rogers.
Yeah. Oh.
But imagine place kaa hiyo, kitu affordable.
But siniko before ufike Sanford, eh? Okay.
Sanford ndo hiyo,
Sanford.
Yeah.
Sanford ndo hiyo, Sanford hiyo base bro, sijui wanafanyaga nini fries zao.
Yeah.
Eh.
Tushaikula hapo manze, nasikia nimeshiba, sijui design gani, yani consistent.
Yeah.
Zinafurahisha.
But sa una imagine dem kaa Ngesh,
Eh.
Waru za Ngesh, kitu kaa hiyo, ama kitu kaa hiyo, fries za Ngesh.
Yeah. Yeah, fries and gesh.
Base too simple, hata si lazima ikuwe na capacity mob juu wase wengi huchukua take away.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Hiyo mtu investor tu aekeleka punch so sita wanaweza get kitu running na huwezi jua inaweza kuwa the one of the biggest brands in fries, so to say.
Yeah.
Yeah.
Anaweza kafunga kushinda venye tunasumbuka kama wasanii
Yeah.
bana.
Yeah, alafu kwanza pia inanikumbusha vile Snoop siku hizi iko na cereals, eh? So you hizo cereals za Snoop zile pia zinakuwa pushed na Master P, so ina make sense hiyo unajua kuexpand.
I think sijui mnafeel aje, mnafeel industry ya Kenya tumefika tamati ama kuna vitu watu wa bado wachangamki manze?
I think ina grow.
Ina grow for sure.
Yeah.
Cause of kama watu wangekuwa wame-embrace the internet, eh? Tungekuwa bado ina standstill.
Yeah.
Cause unajua kitambo watu walikuwa wanangoja kuconsume content. Ukirudi mtaani, if you are not in the house, you're not consuming any content.
Yeah.
Yeah.
But sahi the fact that uko na simu, uko wapi, you're consuming content at all time.
And internet is getting cheaper.
Yeah, oh, yeah.
But the funniest thing is, funniest thing as you said, Kenya compared to hizi countries zenye tuko nazo, hata Nigeria,
So I think ina grow. Yeah. Mm.
Yeah.
wealth as in kama unaona do, kama ni vitu mpya, ukiona gari mpya imetokea utaipata hapa Kilimani, hapa tu utaiona tu ikipiga ikipita na msee.
Yeah.
Mm.
Kama ni nini, kama ni biz, kama ni whatever, do iko.
Mm.
Yeah.
Hata compared to our brothers TZ, we love them, but utapata do imekromuku mbaya.
Mm.
Nigeria wanakuja kulipwa do crazy hapa. I feel ni hiyo education too about the industry. But one more thing about the politics.
Yeah.
Mm.
Kenya is a politically dominated space.
Yeah.
It's like masters wa hii nchi ni mapoliticians. Or how does that happen? Because repetition. Kutoka asubuhi hadi jioni, all the major TV news stations, the people they repeat to you. Asubuhi 7, 11, 12, 1, 4, 7, 9. All they repeat to you is this guys in suits. That's why kuvaa suti Kenya unakaga elite.
Yeah.
So imeconditioniwa from sisi tukigrow kutoka tukiwa watoi, mtu hata kona suti ni mtu bigi, mtu bigi.
Yeah.
So even they sell that agenda to us. Ndio maana sahii MCA tu atokee tu hapa nje, vijana wanaacha job zao, wanatokea, mtu tu anatoka kwake anaamua aje, nataka tutokee.
Yeah.
Mm. Mm.
But in other countries you find that that's in the arts industry now.
Mm.
Oh, it's talent that it's ruling, it's talent that is that wase wana embody hivo. So media pia ina play role kubwa sana
Yeah, ina play.
Yeah.
na huwezi change juu siwezi kataa bro, and I don't care, this is fact.
Mm. Mm.
Watu wa news wanapenda clickbait siku hizi. Siku hizi news si genuine.
Yeah.
Ndo maana KBC isikizagwi as much as hizi zingine
Mm.
Yeah.
juu inaga ma clickbait. Inakwambia shughuli, you will never see positive news as a headline.
Mm.
Yeah.
Ambua news the 7, hey, our country has just become blah blah blah.
Mm.
Nasikia, hey, mse fulani alishikwa na dogi, mse mwingine aliua,
Yeah.
Mm.
because it's always that politician fulani alipiga huu kofi, it's always that keeps, and they're in business, they need to sell ads kwa clients wao, that's all they run.
Yeah.
So I feel hiyo pia imetaint media pia imetaintiwa by that, by money.
Yeah.
Mm.
But ukikam kwa hiyo online pia unapata pia in the online presence kuna clickbait.
Yeah.
Online inasaidia, iko na freedom sana ya wasee kujiexpress, watu wajulikani.
Mm.
Ngesh hata itwa ina formal, ni ngumu Ngesh sijaona kama itwa ina formal TV station, but everybody knows about her because of this online free media, free in the sense that ati ako na freedom ya kushoot Kenya wanataka.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
But pia hapo unaona sahii in the recent times umeona sahii info sio real, si waseka iko nini ni credible. Unajua tunakam tunabonga without facade,
Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm. Thank you.
tunabanja tu.
Mm.
But ukiangalia most online media juu wanataka kumake do na kusho si evil ya msee, ni juu anataka kumake do alipe hizi bill.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ni nini, tunaweza hold convo na yeye for 1 hour, lakini kitu nilibanja tu hapo in the 57th second, hii Kenya nahama. Usikia Ndovu Kuu wants to leave the country.
Hakuna context.
Unakampata manzeni ka
Yeah, hakuna
Mm.
juu ni clickbait tu based tu, anataka tu kula hizo views.
context.
So
Yeah.
Ni tough. But I think kuna need ya media holistically without being forced. Hauwezi force watu juu watu wakomboka zao wafeel tuchukue attention ya hii kitu, because media is powerful.
Yeah.
Media is powerful. Like if you guys don't talk about it, most Kenyans won't know anything is happening.
Yeah.
Unajua, most conversations zinatokaga hapa.
Yeah.
Okay.
Most convos zinatokaga hapa na kwa msee mwingine wa media.
Yeah.
Unajua, it's like most conversations zina go in Kenya ziutoka hapa.
Yeah.
So I feel collectively tuamue, it's like at least tunafaa tuongeze weight fulani kuzuia agenda, kwa sababu iko na long term effect kwetu.
Mm.
Probably tunafaa tusupport craft ya Kenya, sportsmen and sports women wa Kenya. Kuna dem nilionaga online, sijui kama uliona hiyo story, dem sikumbuki hiyo sport.
Fencing, I think. Yeah. Niko najua tu
Fencing manze.
Mm.
nabonga juu hiyo. Yeah, kwa sema hakuna support.
Hakuna support ana get, hata Wakenya wamtambui.
Ah. Mm.
You know. Juzi nimeona Faith Kipyegon manze ame break boundaries.
Yeah.
There was no noise about that.
Yeah.
Mm.
You know. But wacha ndovu apatikane na mdem fulani ama na, you know, it's like, you know.
Yeah, itakuwa. Yeah, supenda scandals.
Yeah, scandals.
Yeah, so I feel collectively tukiamua hii ni aje, at least hata kama tunadu hii 40% ikue inapush agenda, inaweza kuwa best sana.
Yeah. Alafu ile umebonga juu ya like artists being super big, eh?
Yeah.
TZ, ushaendaga TZ?
Zi manze.
Yeah.
Nimeenda UG tu.
Na vile ngoma ilikuwa big hivyo, TZ hakureach out like kuja hapa
Wame reach out ni vile tunaenda hii mwaka sasa tunafanya like Kenya, Uganda, yeah, with our brand Tusker.
TZ? Oh, okay.
So tuna do that thing.
Yeah.
So ilikuwa the wait, ile time yake tu si iko imefika.
Alafu wacha ni go off script kidogo. Tusker, unaona vile inaweza fit hapa?
Akiwa lai, akiwa lai.
Unaona vile ina fit? Yeah. Alafu ndovu ni kuu.
Noma sana.
So hakuna vile tunaweza kuambia ufiche ndovu na wewe ni ndovu. Unajua like
Akiwa lai, shukran manze.
Okay. Oh yeah. Ndovu, ndovu, eh?
wacha ndovu ionekane jo.
Okay.
Manze imebidi wamenikubali niweke kwa iko nini. Iko nini ndovu ni kuwa akiwa lai, shukran manze.
Yeah. As in, unajua hii kitu mwambiaga watu lazima tusapotiane. Mimi nasemaga like vile umesema industry ni ndogo design. Kama umekuwa endorsed na sisi tuko hapo tunakuletea ma rules za hauwezi onyesha. Hiyo inaonyesha ni kama tutaki usucceed.
Mm. Yeah.
Ja lazima si wote tutake usucceed the same way umetupatia time yako inaonyesha tunataka tu succeed, unajua.
True, true. Yeah, I'm sure hata brands
Yeah.
So lazima tusaidiane.
zinaweza endorse, hata support, you know, hata kusponsor episodes mbili tatu, you know.
Yeah.
Yeah.
It's possible.
Yeah. Mm, mm.
Manze.
So hizi vitu tunasaidiana. So UG ilikuwaje?
UG mi nilienda job.
Yeah.
So professionally mi nimefanya aeronautical engineering.
Yeah. Kwa sasa ndio story nilikuwa nimeweka hapo, nilikuwa nataka kujua vile ni engineering, si ati mimi kwa na expect ni karauri fulani, ni flying.
Yes. So mi si pilot. Mi si pilot, but naweza fly, siko licensed tu.
Oh. Yeah. Wacha tutabonga juu ya story, wacha hiyo tuikanyagie kwanza.
Huko tulikuwa tumeenda ma job nini nini.
So yeah, so musically haujatoka 254 musically?
Okay.
Nimeenda Dubai.
Why?
Nimekuwa Dubai, Ilikuwa best.
Oh, Dubai ilikuwaje? Yeah.
Ilikuwa best. Ilikuwa place inaitwa Enish Dubai, ilikuwa crazy. On a Wednesday, manze tulisell out on a Wednesday.
Yeah. Yeah, wasa walitokea?
Mi ilikuwa my greatest fear. Ilikuwa like, nimechocha hapa kilele naenda Dubai alafu watu wakuja kutokea. I was like, But yani wasa wali pull up, yani
Yeah.
Mm, mm.
Oh, hiyo ni dope.
ilikuwa love, give thanks.
Hiyo ni dope, hiyo ni dope sana. Alafu still tukibonga juu ya vitu zimekuwa zikitrend ni na vile umesema like media.
Yeah.
Kuna msee tulikaa naye hapa last week anaitwa Jua. Jua akasema it's time to say the truth. Na according to Jua alikuwa anasema anafeel kuna vile DJs wako na a responsibility fulani ile hawa fulfill, and that's to promote culture, not just play music but promote culture. And through promoting culture, like one of the ways of promoting culture is promoting Kenyan music.
Yeah.
So according to Jua na feel ni kama kuna vile ma DJs wamelegea kidogo. Wewe unaichukuaje?
Yes and no.
Yeah.
Juu mi najua pia kuna ma DJ wengine pia ni instrumental sana kwa growth yangu as msanii.
Yeah.
So it's all about what is trending in the street. Yes, kuna DJ fulani pia anachukiaga tu doba za Kenya, ako tu akiingia yeye ni mahouse, chezea tu mahouse manze.
Yeah.
Ni poa, but at least ukiread kenye tuseme tu DJs mnafaa kucheza kenye watu wanataka. Usiende kucuratea watu kitu wewe unajiambia hii mtapenda, you know, but it's be na DJ ni mtu anakuaga close sana kwa ana deal na watu.
Yeah.
Unajua mi nikienda gig every weekend, DJ anaenda gig katikati ya wiki.
Mm.
Kaa mbili, tatu, nne.
Yeah.
So DJ akona anajua kusoma crowd sana, anajua hii iliwainua mahali fulani, hii iliwainua mahali fulani. So I feel the reason nasema yes ni juu kuna ma DJ pia wasikizagi crowd.
Yeah.
Reason nasema no ni kwa sababu ma DJ wengi actually wenye hu thrive wanajua kusoma crowd na nini nataka. So on the artist side, si feel ni poa sana. Yes, ni poa kucall out wale ma DJ wanafanya wrong, but si feel ni tushinde hapo. In my engineering school, yani tulifunzwa kuthink everything critically, yani kuseparate emotion na kudecipher facts.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia vitu zinafanya doba ziende sahii ni platform inaitwa TikTok.
Yeah.
TikTok manze, hata all the socialites wenye tunajua sahii, ngumu survive without TikTok unless you've been there for a long time that it's hard to forget you.
Yeah.
Mm.
But still our legends, so called legends, wakilegeza, kama utajua make your way, doba yako itaingia TikTok kama content yako itaingia TikTok, tuseme hivyo. It's hard. Like you've seen even in podcasts, people are shooting short content, like ile place umse ali drop bomb ako ka 30 second ndo katafanya wase wakimbie kuona the whole story, because naturally attention span ya wase inaenda ikidecrease.
Yeah. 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 Yeah.
So wamefigure out content ni better ikisikizwa ikiwa in short bits, ita retain large masses.
Yeah.
That's why even YouTube imeingia kwa shorts.
Yeah. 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 YouTube Shorts.
Unaona, YouTube was one of the things that like but sahii
Yeah, YouTube Shorts.
Yeah. Yeah.
naona peana hadi incentives for the same, unaona.
Yeah. Yeah. Yeah.
So tukianza kuunderstand vitu kaa hizo ndio tutaelewa, oh, kumbe hii shit
Yeah.
Mm.
Ayo. Ah.
iza iko nini.
Fuck. Let's continue. Yani kukuonyesha unaweza endelea.
Kumbe hii shit kumbe shit ni oriented, ni nani, ni marketing oriented, unajua.
Yeah, fuck shit.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah.
So yes, time ya jua ilikuwa ina work sana without hata net, bro.
Mm.
Umse alikuwa big.
Yeah.
Mi nilikuwa najua jua na kukua TikTok sikuwa na simu, you know.
Mm.
It means he was very big, very big, and still is.
Yeah. Yeah.
But I feel ni time pia I feel akuwe dynamic. Ni mse nimebonga naye na mrespect sana, but na feel ni poa kuwa dynamic pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Una feel hii TikTok naweza fanya content inakaaje, na mimi ngelia genge naweza iamuliaje hiyo.
Yeah. Yeah.
Hata bro, siku hizi TikTok inarudisha hata doba za 6 years
Yeah.
Yeah.
zinaanza kutrend. Like the song right now called Makeba, sijui kama umeisikia, inaenda
Mm.
Yeah.
ui Makeba make.
Makeba. Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah.
It's a 6 year song, bro, ilikuwa 6 years, sasa iko 197 million
Yeah, it's six.
Mm.
on YouTube only.
Oh.
Hujasema ma DSP, Spotify, iTunes nini.
Mm.
So hata record labels zina understand hivyo ndo vitu zinaenda. So sahii mtu akimake doba unafikiria isweet, si ati ubadilike sana huko unafanya mafani dances huko, tutakuwa pia tutashindwa rada ni gani.
Yeah, tutashindwa.
But kukuwa tu dynamic I feel, na kuembrace new technology, cause TikTok inaweza kuwa, inaweza no, mi na beshte yangu husemaga toa Jeff, manager wangu pia, anasemaga imagine tuamke, wasanii waamke leo YouTube ilihakiwa.
Yeah. Yeah, yeah.
Si COVID ilitupata bro, na hakuna mtu alikuwa anangoja kitu kaa hiyo.
Yeah, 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 yeah.
What is YouTube compared to the whole health?
Mm. Mm.
Zapata hiyo hii platform haiko, mavida zote zimedeletiwa.
Mm.
Yeah, yeah.
Hey.
It's like hakuna industry inaweza kuaje,
Yeah.
Apocalypse.
Yeah.
Yeah, yeah.
you know?
Yeah.
Ay, juzi tumeamka, Twitter is not the Twitter imekuwa Angry Birds. Nasikia
Mm.
Twitter sasa inateta, you know?
Yeah, yeah.
It's like, things happen, Threads is there now. You don't know if it's going to be the next big thing.
Yeah, yeah. Big thing. Yeah, we just jump on it.
Yeah, so it's kuwa too dynamic, bora value zako unaziretain, na unakuwa na precautions juu ya data na privacy yako.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah, 'cause nini hata vile umebonga juu ya vile kuamka na kupata kitu imehappen. Mesikia hii story ati juu kunaweza kuwa na solar flare fulani ile inaweza affect internet for months. Yeah, mi nilisikia hivyo jana, iko nini?
Sijasikia.
'Cause hiyo ni njaa kwetu.
We walai, walai, walai,
Wasa wana rely kwa internet kaa sisi, hiyo ni njaa.
Mm.
hii itakuwa mbaya.
Yeah. 'Cause sasa hata huwezi ambia msee buda kurushie kwa email.
Inaweza kuwa ama ni kitu ina projected to be
Ni projected to be. So wewe try to imagine how many industries are going to die instantly.
we
Mm.
Inamaanisha no Bolt, no Uber.
No Uber.
Si ndio? Hizo zinakufa.
No deliveries zingine.
No Airbnb.
Yes, exactly.
Akina Glovo, Jumia
Mm.
wa
out of business.
Yeah.
scope iko na scope.
Sisi as a podcast, 'cause Yes, the only means of distribution yetu ni internet.
Ni internet.
Njaa.
Dead.
Wasana tuona pale tuko Mustafa hakukosea.
Hey, guy.
These things happen, unacheki. So technology ni tricky because
Yeah. Now it's bound to happen. What? When?
I think it's just one of those apocalypse stories who happen kwa internet, then they just run. So I'm just thinking a conspiracy, whatever.
Okay.
Because watu wanawezaumia, like watu wanawezaumia. Because even Amazon, no internet, Amazon goes down.
Ah, yeah. Crazy, crazy.
Na Amazon ni the giant, unajua.
Iko based on internet, bro.
So inaweza kuwa Uber Eats, like ukifikiria ni scary sana.
Ni crazy, ni crazy.
But hiyo kitu umesema juu ya TikTok, na niliona someone, I think someone based in States, I think ana work for one of those record labels, alikuwa anasema it's even time for record labels to rethink music videos.
Yeah.
Unafikiria hiyo nini? Kwa sababu anasema music videos take so much money while everyone is on TikTok.
Exactly.
Yeah.
And even YouTube itself for a music video, unajua it's not long content.
Yeah.
It's 3 minutes, bro.
Yeah. Yeah.
The maximum ads you can put on a music video is two adverts.
Yeah.
Two only, bro.
Mm.
So ROI, return on investment, pia it makes sense. Lazima ujue unafunza Wakenya endeni Spotify.
Mm, mm. Yeah.
Kunde mboka yangu iko, and it's hard.
Mm, mm.
So I feel kenye umesema kurethink music videos ni all about how people consume content right now.
Mm, mm. Mm.
TikTok imekuja, I don't know what power TikTok used to market themselves.
Mm. The Chinese waliingia tu kwa nini zetu wakajua what we like.
Sijui, bro, but sahii
Mm.
kuna vitu zingine those sitaki, siwezi taka kuingia into bad. Najua vitu zingine hadi ni hardware based.
Yeah.
Like as a fact that you make a mobile device cheaper than another mobile device and have it pre-installed with those apps that you want to push.
Mm. Yeah. Yeah.
Na unajua kuna apps zinaoniwa na hardware yenye hutengeneza simu.
Yeah. Yeah.
Kuna apps za mziki zinaoniwa na hardware hutengeneza simu. If ukiresearch utajua.
Mm. Mm.
Yeah. So by default kama Mkenya hawezi afford iPhone,
Mm. Yeah.
ata afford simu ya Android, sindio?
Yeah.
Na itakuja ikiwa pre-installed na hii app.
Yeah.
How, I don't know. Sijui ni treaty gani walisign.
Mm, mm.
Bro, I've owned an Android phone before.
Yeah.
I even use an Android phone sahi, lakini hii ni global, hii sio local.
Yeah.
Yo, ilikuwa una uninstall apps, ukiupdate simu yako hiyo app inarudi, bro.
Yeah. Mm.
Unajiuliza how.
Mm, mm.
So by default people are gonna be using this application.
Yeah.
Same thing Facebook ilishika juu ya hiyo.
Mm, mm.
Ni kama sijui kama unaonaga remote za TV siku hizi.
Mm.
TV iko na button ya YouTube, kuna button ya Netflix.
Yeah.
Do you know those companies pay to get a button?
Yeah. Yeah. To be there. Mm.
So it's like utapata market na show marketing power ya marketing ndio inaruligi kila kitu.
Mm, mm.
The same vile mi nimeperceive politician wangu ni the power of marketing.
Yeah.
Kama si strings walipull years ago wa control hizi media houses, hatungekuwa tunawatambua vile tunawatambua, truthfully.
Mm, mm. Mm. Yeah. Mm.
Ndo maana sahii when it comes to election, if a certain media station sides with you, it's gonna make the difference.
Yeah. Mm.
Wakikupaint in a better picture, unaingia.
Mm, mm.
Wakikupaint in a worse picture, unaingia. So people don't care about what you really have. Wanangoja tu news za saa moja, nani watasemaje kuhusu mse.
Yeah. Yeah.
But hawajiulizi, the common mwananchi hawezi jiuliza hii kampuni inaweza kuwa tainted, you know?
Yeah.
And it's easy because iko na MD, iko na mtu na ni binadamu iko na emotion, interest.
Mm. Mm. Yeah, you got emotions, interests.
So same thing hata hivi hizi vitu global, so ziko out of our circle of influence, ziko kwa circle of concern yetu.
Mm.
Na feel ndo maana hata record labels zinateta tu sahii, kwa sababu hii app imekam, but yeah, inafanya consumption za mziki jo.
Mm. Yeah. Mm, mm.
And sahii record labels zilikuwa zina make dos ku walikuwa wanauza physical records.
Yeah.
You know, bro, imagine like Ndovu Kuu is at 13 million streams right now.
Yeah.
Tuziseme hata 5 million, iko na ngoma iko na polite 5 million streams, na kwa hiyo 5 million nimeuza CD ya so
Mm, mm.
bro, that's 500 million Kenya
Yeah. 500.
Million.
shillings.
Yeah.
Yani naweza enda niishi
Hiyo ni platinums.
Yeah.
It means hata kama ni kusupport, unajua wase ukamona wasanii, we usupportigi wase, urudingi hata mtaa yenyu, usupport artist wanakam, bro, mnadhani do ina flow tu huku. Sai bro, for a stream ya ngoma unalipiwa less than a shillings, 0.000 of a dollar.
Yeah.
So imechange na ni technology pia.
Yeah.
So we have to, mi nilikuwa na mi husema hivi, mwenye atakam na idea in the music industry ataweza kubring mziki to tangibility.
Yeah.
Na the only thing that's working so far is selling out tickets for shows.
Yeah.
That's a tangible, ni kama umeuza ngoma yako in a form of a ticket. Shika ukamune nikiperform, nimekuzia. But it's not like living with the person. Ataishi tu na hiyo memory ndi ilikuwa mahali fulani. So mwenye atakuja na a tangible form of like, ni aje umedrop album, Mnyasha amedrop album, inabaiwa hapa. Na chikiwa Kardinali wamedu, wanauza bado ndani ya cockpit kwa disc.
Yeah.
But so unajua siku hizi hata la pia zikam na place ya kuweka disc, unajua.
Yeah, ya kuweka disc.
So si kitu long term. To, ukifikiria kitu long term itastay na wasee, but naweza semaga ilikuwa like mi napenda album ya J. Cole 2014 Forest Hill Drives. But sahii lap yangu ikaibiwa ama nini, ama internet Spotify nini zifungwe, siwezi kuwa na access ya hiyo ngoma, hizo ngoma.
Yeah.
So if there's something tangible like a record or kitu tu unaweza kuwa iattachiwe to value, I feel conversation ya wasanii inaweza kuwa different sana.
Yeah.
Juu simple, hata 100K streams bro, that's a lot to change your life.
Yeah. Yeah.
Hata kama unauza CD 50 bob, hata kama unauza CD 50 bob bro, that's 5 mic. That's 5 mic. Ukiuza within a month umeuza 100K solid whatevers of that song.
Yeah.
That's crazy.
I think TZ kuna kuwaga na something close to that. Shaiskia? Like TZ, I don't know if it still happens, but back in the days kitu kuina happen, reason akina Juma Nature, sijui JD walikuwa na do, na ilikuwa ati wakimaliza album walikuwa wanaenda kwa Muhindi. Muhindi wanakaa chini na Muhindi wana negotiate, hii album ni pesa ngapi? Huyu Muhindi anaambia ni aje, mimi naenda kukupatia maybe hiyo time kwa walikuwa big, like 10 million Kenyan shillings. Sasa huko kwao ni naenda kupatia milioni 200.
Okay. Billion.
Yeah, milioni 200. So hii hiyo ni like 10M ya Kenya.
Ni 33.
Alafu sasa yeye akiuza, hiyo ni shauri yako, YouTube ni yako, ni nini yako, but hizi tapes mi nikiziuza wewe hufai saa kuuza, but mi na take all the risk, you live well.
So ni tapes alikuwa.
Na ilifanya maartist wa TZ walikuwa like the industry kagrow hivo.
And you know even people will start perceiving you differently.
Yeah.
Juu unaishi fiti bro, unajita ndovu na unaendesha kitu inakaa ndovu, unaishi mahali inakaa, you know?
Yeah, unaishika.
Bana, you know.
Na mandovu mfukoni.
Yeah, uko na mandovu mfukoni.
Siku hizi bro hata mtu apigi malapu unaingia kwa peti unaangalia hivi unasema hapana, hapana, hapana.
Yeah.
Unatulia tu.
Yeah. But na nini, but kitu interesting still ni at least internet, vile tuko tunabonga tu juu ya the power of internet, ni imefanya wasanii wana earn money from something. Kusikumbuka kitambo ungeamka asubuhi, tuseme Ndovu Kuu imetokea kwa number 1 on Kiss FM, si ndio?
Yeah.
Number 1 on Citizen, number 1 on NTV, Nation. At the end of the day, ko umesota, umesota. It means nothing.
Nothing.
Walai.
Hoja saizi ngoma yako ikitrend na iko YouTube na umemonetize, una smile kwa, hey, asante, asanteni je. Kwa sababu sasa watiaji wakiruka ads kuna kadhaa wataacha ziran. Acheki. Yeah.
Kweli kweli. Na vitu kaa pia knowledge pia.
Yeah.
Kuna msanii hadi sahii ako kwa hii weather ya online whatever, na kitu yake imeenda ama nini, but hajui ata monetize aje.
Yeah. Yeah.
Probably alifungwa macho na mtu fulani akamwambia, wewe nipatie hii kitu, nitakulipia rent, nitakufanyia nini, wewe inda tu, kazi yako ni kuimba tu.
Yeah.
So unapata hata YouTube channel zao si owned by themselves, you know.
Yeah.
And it's sad that kuna watu wako okay, hii ni industry stuff, I will not mention names, but you ni uma juu ni reprogressive kwa mziki yetu, inafanya mziki yetu isi move on.
Yeah.
Utapata hata kuna wazungu fulani walikam kwa industry bro, wakachukua young talents.
Yeah.
Unajua of course mse ametoka ghetto, hajui information, hajakuwa privilege enough kuingia chuo, unasainishwa ma contracts zingine binding ufala, yale ambayo tu utanilipia rent, utanilipia hii do, sawa.
Yeah.
So sahii hata you can't even function as a group,
Yeah.
Mko binding. So now there's a time Kenyans loved you guys so much.
Yeah.
There's a time like Kenyans loved you particular person. So I feel easy, and thanks to you guys for even having a place where you can access such information. Where is it?
Yeah.
You get like sahi msanii aseme nataka kujua info, anaweza get wapi? Ataenda kuni reach out na hey, mi niko busy, wewe unatafutaje? Siwezi ati accommodate kila mtu anataka ati. So that's why we're saying the industry is growing, but you guys are doing a great job, like by giving info out there.
Some.
It's very important because your knowledge gap ni difference.
Yeah. Kusasa naweza taka kujua, sijui vile Simple Boy amepart ways na MIB, sijui kama ame hand over the YouTube channel, 'cause nakumbuka Simple Boy before alikuwa na wale, sijui ilikuwa ni Kibera something, Kibera Finest, ile walikuwa na own his music. Then akaenda MIB, akakosana na MIB. So now I don't know if he even actually owns the YouTube channel, because hiyo MIB walimpromote, I think it hit like 100,000 followers in less than 2 weeks.
Yeah.
I just saw they invested a lot to push him to that level. But now that they've gone their ways, what has happened?
Kuna
Nachikio ndio industry iko.
na alafu industry ya mziki, mi sijui how it is in you guys, like but industry ya mziki, bro, kabla uget information, hey, utainamisha kiatu, lazima utembee.
Yeah.
Like me, it took me a very long time to understand that you get a check of publishing, like the equivalent streaming revenue you get is an equal and equivalent streaming of publishing.
Yeah.
So unaweza kuwa umehata bag yako double.
Yeah. Hiyo si hatukuwa najua. Pia si yenyewe tuko Yeah.
Unaget, you see?
I don't know.
And hii information watu, na hii ndo kitu inafanya, I guess ama ni mentality yenye politicians wametuweka. It's like sinakusho Kenya ni ruled by culture ya politicians. Hata msanii ukiona umefika top, hutaki kuleta msee on board, 'cause hata mi nimefeel that type of way. Unajua, hey, industry tu ni ndogo, hey, shit, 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 ati ni collabo na nani z, unaona?
Yeah.
So hizo information ndo inafanya industry yetu ikae ni kama yo, kuna publishing na kuna publishing companies na kuna so much people wanakulia hizo do zenye watu wafikiri.
Yeah. Yeah, watu wafikirie, yeah. So nataka kuniambia kitu kama Ndovu Kuu vile umeiproduce, so inakam kama since yeah.
Kuna master right, kuna master rights, ndio? There's publishing rights and there's digital streaming rights now.
Yeah. Yeah.
Ukifanya distribution, Spotify, YouTube itakupea do nini, but kuna master rights.
Yeah.
Every time that song is performed anywhere, you're given publishing rights. And now performing that song on YouTube, that's a performance. If somebody plays that song, he has made that performance possible.
Yeah. Yeah.
So every digital stream is equivalent to a
Yeah. Yeah. Okay.
TV stations ikikucheza, radio stations, you're entitled to a publishing check. Unapata makampuni zinakula na wase who thrive off your lack of knowledge ya wasanii, 'cause angalia wasanii wa Kenya, ni wachache sana wasanii wamekuwa privileged kupata hiyo knowledge, ati umeenda daro, umefunzwa hii ni aje contract nasomangwa hivi, hii ni binding, make sure amesign against every.
Yeah. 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 Yeah.
But msanii unaambiwa tu, unauziwa tu kibubble fulani, buda, nakupea kolabo na OG, nakupea kolabo na Harmonize, sign tu hapa.
Yeah. Yeah. Una sign tu.
Unakosa kujua hizo vitu zote. So I feel it's a knowledge gap, and this is a humble, najua nitacatch smoke kibao kwa wasee for hii, but I'm calling on artists that were there before us.
Yeah.
Sometimes sisi tunafeelingi nyinyi ma OG, unajua kuna ile sitakuwa na confidence ya kushinda yeye nikikupigia yeye ni aje ni aje, but manze, reach out, reach out manze, mtu mnatuchanua, ni aje Ndovu usiimbe hivi kwa sababu ita hurt brand yako na kampuni fulani inaweza taka kuwork na wewe in future.
Yeah. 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 Yeah.
Usijangushie bag yako hapa.
Yeah.
Hakuna mtu atakuchanua hivyo, nangoja tu they let you. J. Cole anasemaga they let a brother steal a ship, they didn't tell you it was sinking.
Yeah. Yeah.
Cheki.
Yeah, umeput in F, umewaste time basically.
Yeah.
Waste time. It's like I feel watu na hiyo knowledge ukikaa nayo, you can't be every person.
And resources. Yeah.
Na ukiona like in the Nigerian industry, I'm not blaming our OGs, bro. You guys have made us whoever we are.
Yeah.
But I feel knowledge wise, business wise, ni poa pia hii knowledge it trickle down.
Kaniza kuinterrupt kidogo, I think it come to the OGs, vile unasema, I think they even have less knowledge.
Yeah.
than vile unafikiria, 'cause don't forget, hawa ni watu wamezoea ngoma yangu ikichezwa na mtu, they are doing me a favor.
Really?
Understand? Si tumecome from hiyo era ya "Oh, imecheza kwa redio, asante sana." Mpaka kuna time, like stataja hiyo media station, but kuna media station iliambia nini, vile MCSK walianza kudai ati local artist walipwe. Sasa alisema, "Si tutaacha tu kucheza, hatujali." Alafu nacheki, that's the power of Media Kenya. That's what, like, it's different from Nigeria, because every time we talk about the success ya Nigeria, we never talk about the fact that gava, I think it's the government ama what, ilisemaga msipocheza 75% Nigerian music, you close down the station. It was a threat. So the Nigerians didn't get there by luck. Walikuwa forced. Walicheza ngoma mbaya za Nigeria mpaka inaitwa the cream always rises to the top, sindio?
Yeah.
Eventually the cream ikarise to the top. But sisi tumezoea hii design ya let's look for the easy route, na the easy route ni ngoma nzuri from day one. That will never happen. Another example ya people being forced to play music ni story ya Bob Marley. Bob Marley walikuwa nangojaga presenters nje, wanaambia presenter, "Usipocheza ngoma uendi home, unalala huko ndani." Inabidi presenter jo acheze Bob ndi atoke nje. Bob Marley ended up being the biggest reggae superstar ever. So there's something about local music that people don't like. So reggae was local music. Jamaicans hated it, sindio? Ama they didn't like it. So kuna hiyo, I think kuna steps zile. So ikicome to ama OGs, kuna wale like alikuwa privileged kuchezwa na presenter, so yeye hata ngoma ikiblow up, we try kumagine all the songs that blew up before YouTube, Spotify, the artist made nothing, literally. Wewe, the only way to make money, because pia you are not selling millions of records, was to actually go for a show. And if there were no shows, there was, so how I think they are learning from you more than you're learning from them, according to mimi.
Yeah. Well, ni scary. Hey, which bado ni ngumu kubelieve hivyo. Bado niko na reserve.
Yeah. Kuna katikati yao.
I feel kuna watu wanajua, but si feel ati ni kila mtu ako na.
Yeah.
Okay, inaweza kuwa scary kama mtu fulani namchukua ni anajua hivyo na me I think what pia and which I would sensitize manze, if manze, if you ever get a chance ya kuingia daro, usijiblind kama msanii useme, "Oh, all this is useless, all this is useless." It's useless if you're studying to go get employed. It's like me, vile tulifutwa job, nilijiuliza niende nitengeze kampuni yangu ya ndege, utatoa do wapi? Hauwezi fanya anything hata kwa hiyo industry. Hauwezi do anything. But there's a way it taught me to think, to critically think. Like kwa wase wa aviation wanajua kuna vitu naita snags. Kuna ndege imesumbua pilot, ni iko na snag na kuna busy nafaa iende by jioni, na kampuni haiwezi risk kupoteza hiyo do. Mnakaa kichwa mzima kutafuta hiyo snag ni gani, na ni kuna balance ya safety ya passengers kufly na hiyo kitu. Kuna kitu inaitwa red ink. Ndege ikifly na red ink is like ni kitu fulani imespoil. Ni kama kusema headlights hazifanyi za gari, lakini haimaanishi huwezi drive.
Yeah. Yeah, where's it?
Ni usiku ndio itakuwa risky. So unaweka hiyo kitu kwa headlights not working, kwa red ink, that next time ikikaa miangaliwe ili fly na hii kitu.
Red ink. Yeah. Yeah, specifically.
Lakini so in aviation, especially commercial, wow, they avoid ndege kuwa na snag kaa hiyo, juu kitu ndogo kaa weather inaweza enda ikuwe mbaya.
Yeah.
You know, wasikose kutumia visual, waanza kutumia instrument, ni IFR sasa. So kama mku maintain ile kitu, mkisema gasi ana flying mchana, inaweza enda weather ibadilike huko, alafu
Yeah. Ilete shida.
pole pole, nimedigress sana.
Yeah. Zi.
No.
Narudi
Mi najua kile.
We have the time, yeah.
hiyo form of thinking, hiyo form of thinking, unaona hiyo critical form of thinking, me I feel it has been very instrumental for me in the music industry, because mimi sijaichukua tu kama yes, niko na Mungu alinipea talent na kazi yangu tu ni kutoa ni nyamaze, nitoe ni nyamaze, nitoe ingine, nitoe ingine.
Yeah, and I'm looking forward to your. Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, I have a product here and I'm trying to sell it to people.
Yeah.
However dope you are, naweza sema sahii Bima wakitoa gari kali sana na nobody knows about it, iko tu kwa hangar yao, hata make sales.
Yeah.
Hawata make sales. Lazima iadvertisiwe. Na kama the better the product, the heavier the marketing. So unaelewa hii ni product yako, ni mziki. Si tunakuanga na ile kasumba wasanii, doba ikiwa kali, umechezea Khaligraph kwa studio yake ameipenda, umechezea Kardinali ameipenda, hii lazima isumbue.
Yeah.
Mm.
Unatoa ngoma inapata 22 views.
Yeah.
Ai, ilienda aje?
Mm. Mm.
Content yangu ni noma sana. Unanyoroshwa na doba zingine online zenye hata wewe una feel salty hazifai kuwa ziki, you know, but there's a marketing face to it.
Yeah. Mm.
So imagine if every artist in Kenya thought about it like that, kama product, marketing na saa point of contact na user.
Yeah. Mm. Yeah.
Mm.
If kila mtu anafikiria on those lens, ay.
Mm. Yeah, tunaweza fika mbali.
Hatungekuwa tunateta ati oh, huu DJ afanyi nini, afanyi nini. Tungekuwa tunatafuta ma DJ wanataka kucheza noma zetu
Mm.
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 na tunawapush.
Mm. Yeah.
Si tuko na numbers hata kushinda wao ma DJ basi wenye tunatetesha.
Yeah.
Yeah.
Imagine mimi najua na msee fulani tunasema huu DJ ni mnoma, msikizeni, mpeni ma gigs. Na yeye anacheza doba zetu.
Yeah.
So instead of us complaining, it's hard. Na shida kitu nimerealize na wasanii, because mi nimedeal na wasanii on my level. If you try to, nikawa unaambia wasanii form
Mm.
juu past experiences zao, wanaona ni kama wewe unataka kutuingiza.
Yeah.
Awe ndovu umekuja juzi, nini unajaribu kutushow, unaweza do wewe ni ukora umeanza.
Yeah. Mm.
Unaambia tufomii kitu tufanye watu. Yani amejaribu kutu you know, best yangu anaitwa Yani, mnajua Yani obviously.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
Amejaribu kutushikanisha na wasanii kadhaa, mabeshte wangu siwezi sema, but watu wako like huyu msee agenda yake ni gani?
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah, but yeye ako na the long term goal in mind, you know. Mi nishai understand, but unapata it's very hard kwa sababu ukushaingizwa before, unaonaga kila mtu ni kama form yake sijui ni gani.
Mm.
Mm.
Yeah.
You know?
Oh, ametrai kunini wasi wakasema furaha sikulewa na marafiki, eh?
Mm. Mm.
Yeah. Oh, okay. Oh, alafu still tukistick na Jua, kulikuwa na hii pia story kuna trend yake na Njugush. So una feel nini juu ya nini, like now as a musician, una feel nini juu ya the Kenya comedy industry? 'Cause ni kama ulicheki kile Jua alisema juu ya Njugush?
Honestly speaking, hiyo story nimekuwa tu nikisema nitaicheki.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
Walai, like sijui what transpired between them, walai. Kungu kweli sijakuwa nikifuatilia hiyo story. Yeah.
So story ilikuwa ni vile nani alikuwa Australia, anaitwa Njugush.
Njugush.
Yeah.
Mm.
Kuna vile show moja ili bomb, najua 'cause ni comedian, so that happens, eh?
Okay.
So after hiyo show kubomb, Jua akaandika Twitter akasema, "Hey, nani ni boy wangu, Njugush ni boy wangu, but hapo hakuna comedy, not funny at all," najua. So according to Jua, Njugush ni mse wa skits, but even the skits are not, alisema tu not funny at all, alisema tu ni script kali.
Walai.
Yeah. So kukakuwa na the whole debate of if one minute tunasema to promote Kenyan music, to promote the industry, does it make sense to then criticize comedians? Unachukuaje? Like, if are we allowed to criticize each other? Does it help?
Business wise, kama una criticize msee on a business level, inaweza saidia atweak vitu zake, lakini kama ni kuhate on craft Kenya nadu ni kama Kenya wasanii wanafanya sahii kwa Ngesh, you know, udem hata hizi rap, udem watu wamempenda juu ya comedy, you know, haimsaidii na yeye haikusaidii pia.
Yeah. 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 Mm. Yeah.
So if mi opinion yangu, this is purely my opinion, because Njugush nimeona amejaza show KICC.
Mm. Yeah.
Na huwezi ignore kitu kaa hiyo, si rahisi, si
Yeah.
Yeah.
rahisi.
Ilikuwa 3,000 people sold out.
Si rahisi. So I feel as much as you can't embrace each other, manze chorea tu yani. Kama huwezi embrace, chorea.
Yeah.
Si lazima ucall out msee. The moment imekuhurt hiyo design, and I'm saying this with all due respect to the two, I'm not really close to them, so I don't know, I don't siwezi mjudge on any way, but vile umenipa hiyo info, mtu wote ana ku bring down, kuna kitu ameona umedeserve yenye angefeel probably yeye ndiye ana deserve, you know, probably ana feel mse hafai kucheza Australia, mi naweza endaje Australia, you know.
Yeah. Yeah. Mm. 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 Yeah. Mm.
Shows you flop. Hadi mi mwenyewe bro, kwanza kwa peak time yangu, kuna siku nilienda show ika flop.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa
Wapi?
Mm.
peak.
Wapi kwa?
Yeah.
Ilikuwa issue ya kuduna marketing. Na sahii ndo mtaa, sahii the biggest mtaa yangu sahii. So unaona, ningechukua hiyo siku emotionally, naweza kusema nyuma fans ni watu, but there's things that deal to. Ndio nimekushow ukuwe unaleta msanii mgani, bro, hata kwa show yako, boro watu hawajui.
Yeah. Yeah.
Ati unasema nikileta tu Ndovu akuwe tu ako huku ndani.
Yeah. Yeah.
Is like sahi mko hapa, si wase wote wa hii mtaa wanajua mko kwa hii store.
Yeah.
It's like you have to get word out there ndo wase wanajua kuna msanii fulani anakam.
Yeah.
Probably people will know about this when it airs online.
Yeah. Yeah.
It's only like three of us or four of us who know, na ma director na ma producer, you see.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.
So I feel vitu tu, mi nasemaga kila kitu ni critical analysis about. Probably there's an issue in marketing, there's an issue in timing.
Zi. Ile kwa like the show was sold out, but people didn't laugh. That's why.
Really?
Yes. And that's why ikakam to aspect ya yanasema hakuna stand up comedy in Kenya.
Okay.
Na Njugush is not funny at all. Hakusema stand up because I think wase wana misquote wakisema alisema ati stand up ya Njugush si funny. Alisema Njugush not funny at all.
Hey, I think nafaa ni research deep kwa hiyo story nijue ni aje.
Yeah.
Kumbe wase wali pull up, lakini
Alisema si mfani.
Yeah.
Yeah.
Umechekia tweet?
na wase wenyewe walisemaje, wase wenyewe walienda hiyo show?
Apparently hiyo show ikuenda poa. Wase wa kulaf. So alikuwa like na 4 cities. I think in one city everything that could have happened, gone bad went bad. So jaga hizo pia happen. Haujaikuwa na ile show moja ile even after hit crowd, I feel crowd iko but crowd inakuangalia zile za enye Ndovu ni cool lakini si leo.
Una feel hiyo energy in energy.
Iko off.
Kuna siku nishaifanya and I think kuna siku nishai kuwa na hiyo experience and it's bound to be, bro.
Yeah.
And unapata especially kwa wale wase wa Nairobi.
Yeah.
It's like I thank God manze, juzi tumefanya show Kani, ilikuwa crazy, watu walilove.
Yeah.
Kuna day nilienda 1824. Sijui energy ilikuwa tu wale wase kaa so moja wenye wako karibu na wewe au wako huko tu, mtu ako kwa drink zake anaangalia mchiki msee. You know? Nani, I mean, kuna mtu ana feel probably umse ni nini, anakaa kama mimi, anaendesha gari kaa yangu, anafanya nini, tofauti yangu na yeye ni nini, mbona amekuwa pale juu, you know?
Yeah.
Na ni poa, but kuna notwithstanding the shows zenye zinatu, kuna wase hutu show love, yani crazy, crazy, crazy.
Yeah.
So and part of the game pia.
Yeah.
Jua hawezi sema hakuna show yake haijai flop, ndio, over his whole career iko.
Yeah.
But I don't feel it's the best way ku okay, mi ni opinion yangu, it's not the best way kuchukua fumble ya msee una blow out there and
Yeah.
ujipige kifua. I feel and still nasema hivi as a very low voice 'cause sisi wajui ni waswazai kuniliko, nisionekane tena ati, "Oh, kijana anaongea nini kuhusu hizi vitu wajui."
Yeah. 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 Yeah.
It's just from a humble point of view, I don't feel ni poa kuona ati mistake umedu. Hata afadhali umreach out umshow, "Hey bro, wachana na hizi stand up."
Yeah. Yeah.
Una show wasee kwa nini? Juu unataka hiyo attention, you know, hiyo umeturn hiyo flow ya msee ikuwe sasa ni wewe kujipigisha kifua nayo, eh? Na kuna wase wana thrive ka biz, eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna msee who do podcast some mention ana thrive kwa akiona tu ngori imefanyika na msee, mnaona vida pale imeenda juu, na ina work for them.
Yeah. Yeah. Anaenda. Yeah.
No hating on them, but it's like I don't feel generally as an industry that we want to grow, 'cause kupeleka the fact that ameenda tu huko ashafungulia wase upcoming comedians, wanaona, "Oh, naweza enda Australia, naweza enda waanze kucurate jokes zao na Australian market, waanze kucurate."
Yeah. Yeah. Yeah, wase kibao. Yeah.
Yeah, so the fact that ametoka nje, yo, it's crazy. Mi kaa nikiringa ati nimeenda show Dubai, siwezi sema ati ni mimi pekee nishai.
Dubai.
Kuna wase wamekuwa before me, nao ndo walifungua njia.
Yeah.
Actually wase normal kawaida workers who actually left Kenya and went to work in another country, ndo wakazana huko, wakakuwa population, waka create community, wakaanza kujuana, kuleta manaija nini. Au ndo wase wametugetishia Hizo platforms yuko, so you can't ignore whatever is happening, whether good or bad.
Okay. But sasa wacha to go back sasa to wewe, 'cause nimecheki uko passionate sana juu ya engineering, so nataka sasa to rewind mpaka ukiwa mtoi.
Yeah.
So ulizaliwa area gani?